Hapa nikakutana na Piskali. Yani hapo naruhusiwa kuongea hivi kwa sababu nikaja kumwoa Mama Jessica.
Aha, ndio Mama Jessica.
Mlikutana 99 Iringa.
99 yeah. We nashukuru sana umeangalia ile video niliyojieleza kila kitu, imerahisisha kazi
Iringa.
Yeah.
yako. Hongera sana.
Ni nini kilikuvutia wewe kuja Tanzania na kupenda maisha ya Watanzania?
Yani pale nilikuja, unaona, kutoka na lugha, nimekuja kwa miezi mitatu nikakutana Mama Jessica, ingawa jina lake lilikuwa sio Mama Jessica, jina lake Carolina,
Mhm.
Karo.
sio Mama Jessica ndio mtoto wetu wa kwanza, akawa Mama Jessica.
Ndio. Mm.
Basi nilipenda, nilikubaliwa sana hapa Tanzania kuliko sehemu nyingine.
Mhm.
Imagine wewe kuna mtaa moja ambao ina nyumba 100, na nyumba ya kwanza unaingia ina kila kitu ndani, lakini watu hawaongei au kusalimi, wanaangalia chini.
Ndio.
Alafu kuna nyumba nyingine unaingia na yani watu wana ujeuri na basi unaenda nyumba nyingine unaingia, kuna nyumba moja unaingia, unavyoingia, njoo bwana, njoo kula na sisi, karibu chakula, yani karibu sana.
Eh.
Unasema hapa napapenda.
Mhm.
Siangalie furniture, siangalie hela,
Amani
Wow.
mimi naangalia ya utu au karimu binadamu.
Ndio.
Mimi yani kufika Tanzania ndani ya masaa 24 nilisema napenda kupendwa. Yani nilipendwa haraka sana, nikaanza kujifunza lugha. Yani ndani ya siku mbili, yani una maneno machache ya Kiswahili, watu wanaanza kukupa motisha vile.
Mm.
Unajua sana Kiswahili.
Mm.
Wakati unajifunza Kifaransa, unajifunza Kispanish, mimi najifunza Kispanish sasa hivi.
Mm.
Kwa unaongea, yani watu hawezi kukupa hongera. Kwa nisema hapa Tanzania napapenda. Unaona, na kweli nilivyoenda Iringa, niliingia pale bila kitu.
Mm.
Bila hela, bila mwanamke, bila lugha, bila nini. Baada ya miaka 12 pale nikatoka na mke na watoto na biashara na hela na lugha na jina.
na jina na superstar.
Au superstar kwanza Iringa. Au superstar ilianza nilivyokuwa Uingereza, niko nakuja.
Mm. Mm.
Mtu atashangaa, okay.
Mm. Ili kuchukua muda gani kuzungumza lugha ya Kiswahili?
Miezi mitatu tu. Kabisa, miezi mitatu.
Miezi 3.
Kwa sababu gani? Siri ya lugha inaitwa kamusi ya kulala.
Kamusi?
Tafuta mwanamke ambaye haongei lugha yako.
Ehe.
Kaa kitandani naye miezi mitatu.
Mm.
Sio dhambi, sio dhambi kama unaenda kumwoa, unamuoa mke wako, sio dhambi kabisa.
Mm. Ndio. Eh.
Na pale unatoka na lugha.
Aha.
Ndio maana mimi nahangaika kwa Kispanish kwa kusoma kwenye vitabu, lakini kwa sababu naelekea Amerika Kusini.
Lugha. Hiyo mbinu yako? Mm. Eh.
Mwezi ujao naelekea Amerika Kusini.
Okay.
Utaona kwenye video nitakuwa nahangaika na Spanish vibaya sana. Mpaka ghafla moja nikipita Colombia utakuta kwamba mbona Bongozozo unaongea sana fluently Spanish.
Mm.
Akapata dem nini?
Inaonekana Bongozozo uwe ni mwepesi wa kujua lugha mbalimbali kwa sababu eh?
Sio, nilijaribu kujifunza Kifaransa kwa miaka 30.
Mm.
Unaona, na Kispanish nimejaribu miezi 6 sijui.
Kwa sababu haukuwa naye miezi 3 kitandani. Ungekuwa naye kama hivyo.
Vile vile nimeingia nyumba ambayo nimependwa. Nasema mimi nataka kuweka maisha yangu hapa. Kwa niko na motisha, mimi najifunza Kispanish ili niweze kuagiza kahawa nikiwa kijijini Colombia.
Ndio.
Mimi nilijifunza Kiswahili kwa kuweka maisha yangu hapa, tofauti kubwa sana.
Kabla hatujaja kwenye mambo ya utalii na soka, utaalamu wa lugha, tufafanulie ukoje huu? Watu wa Tanzania wengi nafikiri hawana elimu hiyo.
Sema mimi sina aibu. Kama unavyoona napeperusha bendera bila aibu, sina haya, sina kabisa.
Ndio. Mm.
Sijui kwa nini.
Mm.
Sijui. Shida, yani watoto wanajifunza lugha 100%. Kwa sababu hawana aibu. Unaweza kurudia neno moja tu
Mm.
kama mjinga fulani, unaona?
Ndio, ndio.
Kwa sababu hawajali. Unaona sisi tunavyokuwa tunaanza aibu. Siri yangu kubwa sana, sina aibu kabisa.
Mm.
Naweza hata kuchekwa, sijali.
Utaalamu wa lugha, hela za zamani unazifanyaje?
Utaalamu wa
Wa lugha, wewe ni wa fedha, hela za zamani.
okay, hela za zamani, Sasa ndio fani yangu,
Ndo kazi yako. Hiyo kazi unaifanyaje?
Okay, sawa. Kwenye maonyesho, kwa mfano maonyesho wanataka kuweka, mimi ni mtaalamu wa dunia kwa noti za East Africa, sarafu za
Inazungukaje?
Mm.
East Africa. Hata Benki Kuu wa Tanzania wakitaka kuweka maonyesho lazima waniite. Yani wataenda kwa wataalamu watasema, hey, mtaalamu wa East Africa ni nani?
Mm.
Jamaa anaitwa Nick. Nick, ne. Bongozozo. Anakuja, hey, Bongozozo. Basi kila mtu ana utaalamu wake. Yani ukitaka kuwa mtaalamu wa kitu fulani, ukazana na hicho hicho kitu kwa muda mrefu.
Ndio. Mm.
Nilikaa nazo miaka 20.
Hainivutii sana mimi na hii mambo ya Bongo Zozo kwa sababu ni hobby yangu.
Ndio.
Hii hobby yangu uzuri kwamba yani mimi situmie social media yangu au Bongo Zozo kuingiza hela. Ingawa kuna wafadhili wananisaidia, nanunuliwa simu mpya ya iPhone na Asus kila mwaka.
Wow.
Nikienda kwenye AFCON Asus wanasaidia, hata serikali inasaidia kurudisha gharama, sio lakini kulipwa silipwi. Hata sasa hivi ninafanya nini hapa Moshi? Asante Tours imenilipia hapa kuja hapa kupanda mlimani na Kili Summiters, na wamenilipia gharama zote kwa nimekuja hapa.
Yeah.
Nashukuru kwa vile, lakini hii mambo ya Bongo Zozo ni hobby.
Ni hobby.
Ingekuwa biashara ningesema Asante Tours naomba na hela ya mshahara hivi, na ingeshindikana. Na ndio maana yani watu wengi sana wanataka kuingia YouTube, wanataka kuingia vitu kama hivyo kuingiza hela.
Ndio.
Mimi naingia, nafanya, natengeneza videos kwa mapenzi, mapenzi kwanza, na furahi kuwa muda wote nilivyokuwa mtoto nilitaka kutunga nyimbo na nilishindwa. Kwa kuna kama creative process umo ndani yangu ninataka kutoka, kumbe nikitengeneza video tulikuwa tunatengeneza sasa hivi na kwamba nimekimbia pale kunywa mbege pale Kibololoni, unaona?
Ndio. Ndio. Ehe, eh.
Tulikuwa tunacheka, nilikuwa nachangamsha watu na nini, ili nasikia raha hata kama sitengeneze video, ile process ya kutengeneza bila kurusha inanitosha.
Yes.
Then nikiweka watu wanafurahi. Vile vile nilivyosafiri dunia nzima ni kuna busara fulani nimejifunza.
Wow.
Kwa naweza kuongea vitu kama video ulikuwa unaangalia kuhusu maisha yangu, ukisoma comments kuna watu wengi sana wanasema umenisaidia sana.